Mtoro_Tv.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tena tunakutana katika darsi zetu, na darsi yetu ya leo itakuwa tabasam la mu'min. Kiuhalisia inavyotakiwa ni kuwa tabasam la mu'min huwa usoni mwake na huzuni zake zinakuwa moyoni mwake. Lazima tufahamu kuwa lengo la dini ni kuleta watu wenye nidhamu, waliokuwa wema, wenye kujitambua vile vile. Waumini kamili daima huwa katika hali ya kuwapa salama viumbe wote kwa nyuso zenye tabasamu. Maisha katika dunia hii yanaendelea pamoja na milima na mabonde yake, sio huzuni na mateso peke yake, bali pia furaha na mazuri ya ulimwengu huu ni kama wageni wake. Hakuna kati ya hivyo chenye kudumu, yani hakuna chenye kudumu katika hivyo tulivyovisema. Ndiyo maana muumini hatakiwi kuvuruga mpangilio na utulivu unapopatikana katika ulimwengu huu, basi kwa kujisikia furaha au huzuni kupitia kiasi, atakapokabiliwa na matukio mbalimbali ya ulimwengu wenye kuchosha. Kwa hiyo tukiangalia maisha yenye ukamilifu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo yalikuwa yamejaa huzuni na mateso, lakini hakuna tabu yoyote iliyomzuia au iliyozuia nia na azma yake kwa ridhaa, ingawa moyo wake ulikuwa umejaa huzuni, lakini kamwe uso wake haukukosa tabasamu. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na madhila yote aliyopata, huzuni, mateso, lakini moyo wake na uso wake ulikuwa umejaa tabasamu. Hakuna mtu aliyewahi kumuona akiwa na uso chukivu, akiwa na uso ambao ameukunja, au akiwa na uso ambao wenye kununa, kwa sababu daima alikuwa akitabasam kwa amani na utulivu. Ndiyo maana akasema tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaka, yani tabasam kwa uso, yani kutabasam kwenye uso wa ndugu yako basi ni sadaka. Kila mwanadamu kuhisi raha kutokana na kuwa na furaha. Hata hivyo inatakiwa kuwa na kiwango cha wastani wa sahihi cha furaha vile vile, kama ambavyo ni vibaya mtu kuiharibu nafasi yake au ni nafasi ya mtu kwa sababu ya mateso yanayomkabili katika dunia hii, basi pia ni vibaya kuonesha furaha kupita kiasi. Yani kwa wewe unaonesha furaha kupita kiasi mbele ya matukio au mbele ya tukio la kufurahisha, vile vile haipendezi. Hizi hali zote hizi mbili basi huharibu utu na shakhsia ya mwanadamu. Yani kukasirika kupitiliza na kufurahi kwa kupitiliza, vitu hivi vyote havitakiwi. Furahi kwa kiasi, na kama umekasirika basi iwe kwa kiasi vile vile. Muumini daima anapaswa kuwa na moyo sikivu, anatakiwa kuwa na tabasamu usoni mwake. Tabasamu ndio utu wa muumini. Kwa upande mwingine huleta haiba na mvuto kwa muumini, yani huleta haiba na mvuto kwa muumini kinyume na uso wenye kujikunja. Vile vile mtu akitabasam basi unapata kujua ubora wa tabia yake na kiwango cha akili yake vile vile. Kupitia kiasi gani? Yani na kucheka kupita kiasi wakati mwingine kumsukuma mtu kwenye hali ya kughafilika na kusahau kwamba anapewa mitihani na Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani, na anasahau kuwa furaha ya kweli haipatikani hapa duniani. Furaha ya kweli inapatikana akhira. Matokeo yake ni kuutia nafsi, yani ni kuutia nafsi yake katika utumwa wa furaha za kidunia. Kwa hiyo unapopata furaha Basi furahi kwa kiasi, kwa sababu unapofurahi kupitiliza, hapa hapana furaha duniani, hapa hapana furaha, hapa ni pakupita tu. Furaha iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vicheko virefu na vyenye kuendelea huipa sumu roho, huipa sumu moyo na kufikia moyo na kufanya upoteze hisia zake, vile vile kupoteza heshima vile vile. Yaani mtu kuwa anacheka cheka tu sana kila wakati mpaka heshima yake pia inakuwa inapungua. Aya 60 na 61 ya surati An-Najmi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watadhakuna wala tabkun, na munacheka wala hamli, wa antum samidun, nanyi mmeghafilika. Naona wakati mwingine utakuwa ucheke, wakati mwingine unatakiwa ulie, kwa sababu unapoona hata ukisoma Qur'ani, unapokuta zile sura aya zile za Qur'ani zinatakiwa zitulize, lakini saa zote mtu unakuwa unacheka, hata sehemu nyingine inakuwa sio ya kucheka. Kwa hivyo kughafilika ni maradhi makubwa ya kiroho. Humdanganya mwanadamu kwa kumuonesha kuwa maisha yake katika hii dunia ni ya milele, anajisahau kama katika dunia hii maisha ni ya kupita tu. Kwa hivyo uso wenye tabasamu ni sifa muhimu sana ya mu'min na ni tabia njema vile vile ya mu'min. Vile vile kuna tabasamu jingine lina balaa lake kama utalifanya kwa nia mbaya. Maanake unatabasamu kwa nia mbaya, kama vile kujiona. Kuna mtu anakuwa anajiona, utamwona anatabasamu lakini anajiona yeye ni yeye. Siku kwa kutabasamu kwa vile alivyoridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatabasamu kwa kuwadhihaki watu au kuwakejeli ndugu zako katika Uislamu. Kufanya hivyo itakuwa na matokeo mabaya siku ya Kiyama, kwa sababu haitakiwi mtu ajione yeye ndio yeye. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aliye bora mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule mcha Mungu. Sasa wewe kama unatabasamu kwa kuwadhihaki watu, basi ujue kwamba utapata matatizo siku ya Kiyama. Vile vile moyo wa mu'min pia unatakiwa kuwa na kiasi fulani cha huzuni na hofu, lakini hata katika nyakati za huzuni na wasiwasi, uso wake unatakiwa ung'arishwe kwa kutabasamu. Yaani mtu sio wewe saa zote akujue wewe una shida, wewe una hivi una hivi. Hapana, tabasamu. Huzuni zako ziwe ndani ya moyo wako, lakini tabasamu lako lienee katika uso wako. Kwa hivyo muumini anatakiwa kujifanya kuwa na furaha, ana furaha akiwa pamoja na watu, lakini kiuhakika nani kiundani au kiuhalisia huzuni ziko ndani ya moyo wake. Hutaamal na kutafakar na kutia sana na kulia sana, lakini hucheka kidogo, huwa anafikia huzuni ya moyoni mwake kwa kuonyesha tabasamu usoni mwake. Yaani kuna watu wengine, kuna baadhi ya watu wao nyakati zote nyuso zao wamezikunja. Hujui hana furaha, hujui anaumwa, hujui wana matatizo, hujui ni wagonjwa. Yaani saa zote yeye tabasamu limehama kabisa katika uso wake. Kwa hiyo tabasamu linaweza kueleza kwa kucheka, kwa kuonesha sehemu ndogo tu ya meno yako. Na hivi ndivyo ilivyokuwa cheko la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tabasamu lake kamwe halikuonyesha hali ya kupitiliza kucheka sana. Inasemekana kuwa uso na mavazi ya mtu ni kama dirisha lake. Kila kiumbe kina lugha na tabia ya nidhamu. Kwa maneno mengine, mtu huzungumza kupitia tabia yake. Hata kama atakuwa amefunga mdomo wake, watu hubeba dalili za mdomo, za ulimwengu wao ndani kwenye nyuso zao. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukamsoma mtu kupitia uso wake tu, kupitia tabasamu lake, kupitia uso wake akiwa na huzuni, basi unamsoma mtu. Na ndio maana kwamba tabasamu la mu'min linatakiwa liwe usoni, lakini huzuni ziwe moyoni. Na uso ni mkalimani wa macho, na hii ndiyo sababu ya kwamba tabasamu lenye kuchomoza ni kioo kizuri cha ulimwengu wa ndani. Washairi wamesema, ukitaka kununua komamanga basi linunue wakati pale lina tabasamu, yani limepasuka, ndio utalijua uzuri wa komamanga lile. Lakini Ukinunua komamanga ambalo halijapasuka, unaweza ukaja ukalipasua wewe ukaliona kumbe ni chungu au ni baya au ni bovu. Kwa hiyo haya ni maneno ya washairi, kwa maana unaona kwamba uzuri wa tabasamu. Kwa hivyo uhusiano wa watu, yani watu watukufu, huwafanya huwe miongoni mwa watu watukufu vile vile. Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema alikuwa akipita karibu na watu kwa utaratibu, lakini akitabasam kwa kuonyesha sehemu ya meno yake. Yani alikuwa hakunjii watu uso, anatabasamu akiona watu. Na huyu ndio mwalimu wetu. Kwa hiyo Rasul sallallahu alaihi wasallam ndio kiigizo chetu. Kwa hiyo tunatakiwa tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa kuna baadhi ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu ubora wa kutabasamu. Anasema usichukulie kitu kisichokuwa na umuhimu katika mambo mema, hata kama utakutana na ndugu yako ukiwa na uso wenye furaha. Vile vile katika maneno yake mengine Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kila tendo la wema ni swadaka, na kumpa ndugu yako uso wenye furaha ni katika wema vile vile na ni swadaka vile vile. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema alipokuwa hana kitu cha kutoa, basi alikuwa akitabasam kuzungumza vizuri na maskini ili kuvutiwa na nyoyo zao. Kwa hivyo tabasam, kusalimiana, kuzungumza kwa uzuri na watu ni mambo ambayo ni desturi anayodumu nayo, aliyokuwa akidumu nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutilia mkazo. Na waumini wema ambao wamejipamba kwa maadili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hufuata nyayo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwapa watu furaha na utulivu kwa nyuso zenye tabasamu. Kwa hiyo kutazama kwao huwa ni ponyo ya nyoyo zao, za nyoyo za maradhi yao, na nyuso zao zenye nuru huwakumbusha watu kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa waumini wenye tabasamu hupokea baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ewe rafiki wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na tabia ya waridi. Kuwa na tabia ya waridi kama Rasul sallallahu alaihi wasallam ndiyo sifa yenye faida kwa wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waridi tabia yake kwamba ukipita wewe unasikia harufu ya waridi lilokuwa zuri. Kwa hiyo na wewe unatakiwa uwe na tabia kama ya waridi ambayo ukipita watu wafurahi kama wewe unapopita mbele ya waridi na lile waridi likafurahi, kwa sababu waridi linastahamili vile vile kwenye miba. Kawaida la ua la waridi mti wake una miba, lakini linastahamili kwenye miba na linafurahisha watu kwa harufu yake iliyokuwa nzuri. Na wewe vile vile unatakiwa ustahamili katika maudhi ya watu na uoneshe tabasamu kwa waumini wenzio. Lengo la dini ni kuleta watu kama hao wenye nidhamu, wazuri na wenye hisia vile vile. Waumini kamili daima huwa katika hali ya kuwasalimia viumbe wote kwa nyuso zenye tabasamu. Kwa hiyo lazima tufahamu kuwa ulimwengu umetengenezwa kwa chachu ya upendo. Kila kitu huanzia kwenye kitu kidogo mpaka kwenye kitu kikubwa. Hakuna kitu kinakuja tu kikubwa moja kwa moja, kinaanza kidogo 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 mpaka kinakuwa. Kwa hiyo utakapochunguza kwa jicho la kiroho utaona kuwa kuna upendo wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kiini cha kila kitu. Ishara za Allah subhanahu wa ta'ala katika ulimwengu. Kwa hiyo na huu huwa kama vile mabustani, chemchemu, maua, vipepeo, ndege na kadhalika. Vyote hivyo vinawakumbusha watu tabasamu. Ukiwaona ndege vile wanavyoruka, ukienda baharini utaona vile bahari inavyopiga mawimbi, ukienda katika chemchem za maji, ukiona maua, yote inawafundisha watu tabia za kutabasamu. Ndio maana mja anachokihitaji kukifanya ni kulitambua hili tabasamu. Nini tabasamu? Na kuonyesha viumbe wengine tabasamu hili usoni mwake. Kuna watu hata hawajui maana kutabasamu. Wao saa zote wakunja uso, saa zote wamekasirika, saa zote. Hapana, haitakiwi, sio Uislamu huo. Vile vile muumini akiishi kwa kutenda matendo mema, Basi atakutana na tabasamu nzuri katika kitanda chake mpaka wakati wa mauti yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliweka wazi jambo hilo katika aya 30 ya surati Fussilat aliposema, innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale wanaosema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, thumma istaqamu, kisha wakanyoka sawa, yani wakakaa sawa, tatanazzalu alaihimul malaika, watateremkiwa juu yao na malaika, alla takhafu wala tahzanu, wataambiwa msihofu wala msihuzunike, wa ubshiru biljanna, watabashiriwa pepo allati kuntum tuadun, ile kuwa ambayo wameahidiwa. Kwa hiyo na furahini kwa pepo mliokuwa mmeahidiwa. Kwa wale wenye kutabasamu wapo katika sifa za waja wema. Yani mtu mwenye kutabasamu huyu anakuwa yupo katika sifa za waja wema. Na katika surati Yunus Allah anasema, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun, jueni kuwa vipenzi vya Mwenyezi Mungu hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika. Katika aya hii tunaona dhahiri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasifu waja wake wema waumini kwa maneno yake na maneno ya mitume yake kwamba hakika vipenzi vya Mwenyezi Mungu ni wale wenye kutii amri ya Mola wao kwa dhati, ikiwepo hii amri ya kutabasamu. Hii kutabasamu ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tabasamu kwa ndugu yako ni sadaka. Basi hawatakuwa na hofu siku hiyo na wala hawatahuzunika. Nani anajua aina ya baraka atakazopata muumini mwenye ukomavu ambazo wana uwezo wa kuonyesha tabasamu lao kwa viumbe wenzao? Hakuna. Huwezi kuona marafiki wa Mwenyezi Mungu wakiwa na uso mkali wenye chuki wakati wote. Hakuna. Hawa sio marafiki wa Mwenyezi Mungu. Wenye kukasirika, nyuso wamezikunja saa zote, wao huwaelewi. Hawa sio marafiki wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marafiki wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukiwaangalia nyuso zao huwafanya watu wajisikie amani, wajisikie utulivu na kuwapelekea katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe watu wenye kuleta tabasamu, tuwe na matabasamu. Huzuni zetu tuziweke katika nyoyo zetu, lakini tabasamu letu tulionyeshe katika sura zetu. Allah atujalie tuwe waja wema na tusihuzunike, tusije tukapata hofu wala huzuni tutakapotolewa roho zetu inshallah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro TV.